Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabb irhamna fa innaka bina rahim wala tu'adhibna fa innaka alaina qadir waltuf bina fima jarat bihi almaqadir anta ya maulana ala ma tasha'u qadir. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumil kafirin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. La ilaha ma'ahu wa la ilaha ghayruhu. Qul law kana ma'ahu alihatun kama yaquluna idhan labtaghaw ila dhil arshi sabila. Subhanahu wa ta'ala amma yaquluna 'uluwan kabira. Tusabbihu lahu as-samawati as-sab'u wal ardu wa man fihin. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Innahu kana haliman ghafura. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa habibana Muhammadar Rasulullah. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa billahi shahida. Amma ba'du, ayyuha al-ikhwatu al-amajid, usikum wa nafsi awwalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Yaqulu Maulana fi muhkami kitabihi al-aziz al-hakim, innal ladhina la yarjuna liqa'ana waradu bil hayati ad-dunya watma'annu biha walladhina hum an ayatina ghafilun ulaika ma'wahum an-naru bima kanu yaksibun. Innal ladhina amanu wa 'amilus salihat yahdihim rabbuhum biimanihim tajri min tahtihimul anhar fi jannatin na'im. Da'wahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu katika imani, ninakuhusieni baada ya kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii. Takwa Allah ndiyo mafanikio yetu kwenye maisha haya ya muda na maisha yetu ya milele tunapoenda baada ya kuondoka hapa. Allah ametuambia katika Qur'ani tukufu katika sura ya 10 aya ya 7 mpaka ya 10, Allah ametuonyesha mchanganuo utakaotokea baada ya kuondoka kwetu duniani. Kuna watakaoondoka hapa wamefanikiwa na kuna wanaondoka hapa wakiwa wameharibikiwa. Hapa tumechanganyika, lakini baada ya kuondoka kuna watakaofaulu na watakaofeli. Kwa hiyo aya hizo Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia sababu zinazopelekea watu kufeli na sababu zinazopelekea watu kufaulu. Anayepewa hizi sababu ni mwanadamu mwenye akili yake timamu, kaandaliwa vizuri, alafu akaachwa huru na akapewa khiari achague atakalo. Ukipata matokeo mabaya huwa umeyatayarisha mwenyewe, na ukipata matokeo mazuri umeyachangamkia, umeyatayarisha mwenyewe pia. Katika aya hizi Allah anasema innal ladhina la yarjuna liqa'ana, hakika ya watu wasiotaraji kukutana nasi, waradu bil hayati dunya, wakaridhishwa na haya maisha ya dunia peke yake, watma'annu biha, Halafu ridhaa yao kwenye maisha ya dunia ikawafanya wajikite totally kwenye dunia, hawakuangalia upande wa pili. Na hivi vitu viwili viwili, kuna dunia na akhera, wamewekeza kwenye dunia tu, wakatulia kwenye dunia. Walladhina hum an ayatina ghafilun, na watu ambao tumewatumia aya zetu lakini wamezikataa, wameghafilika nazo. Hizi sababu nne ndizo sababu zinazowafanya watu kufeli kwenye maisha yao ya milele. Na sababu nne hizi zinachangiwa na uzembe ambao watu wenyewe wanaufanya. Mambo manne haya, anapokuwa mtu ndo tabia yake hapa duniani, anakuwa kapanga kufeli, kajichagulia kufeli. La kwanza, adamu rajai liqaillah. Mtu anaishi duniani lakini hatarajii kuwa kuna siku atakutana na aliyemuumba akamleta hapa duniani kwa muda. Raja ni neno la Kiarabu, lakini hata kwenye lugha yetu ya Kiswahili tunalifahamu, tunasema matarajio au kutaraji. Na kinadharia, mwenye kutaraji kitu, kutaraji kwake huwa kunaonekana kwenye juhudi yake, activities anazofanya. Kama mwanafunzi anataraji kufaulu mitihani yake, asogee mbele kwenye masomo yake. Mwanafunzi anayetarajia kufaulu huonekana kwenye juhudi yake ya masomo. Anashiriki vipindi vizuri, anafanya homework zake, anajituma kufanya revision, anahakikisha somo la leo kalielewa, kwa sababu kesho akienda anapewa jengine au anapewa mengine. Na mdundulizo wa haya masomo yake, classes za kila siku ndizo zitakazoumbiwa mtihani mwisho wa mwaka wa masomo yake. Atakuja kupewa mtihani. Akiwa anataraji kufaulu, anakuwa yuko makini katika kuhifadhi masomo yake. Lakini kama anaenda shule alafu anarudi, hajali yeye kufanya classwork wala homework wala revision. Somo la leo hakuelewa, hajali yeye kuwa hakuelewa, kesho anaenda tena, leo hakuelewa na kesho hakuelewa, kesho kutwa hakuelewa. Huyu hatarajii kufaulu. Kwa kipimo hiki hiki na mazingira ya akhera vile vile, mtu anajua niko hapa kwa muda, baada ya muda nitaondoka, ninakokwenda kuna maswali, kuna udadisi, tathmini na hesabu. Halafu akaa anafanya mambo ya hapa tu, hatayarishi chochote katika yanayohitajiwa baada ya kuondoka hapa. Huyo hatarajii kuwa atakutana na muumba wake, hana matayarisho yoyote, hajitumi. Sasa mtu anaishi kizembe, hii ni alama moja ya kufeli. La yarjuna liqaa Allah. Wapo duniani wameumbwa, lakini hata huyo muumbaji hawana habari naye, hawategemei kuwa kuna siku watakutana naye. Anajiona ana akili na huwa anajiona mwingine kasoma, mwingine kapewa mtihani, kamiliki mali, ana uwezo, huendesha maisha yake kwa akili yake tu. Kwa hiyo kama kuna maelekezo aliyopewa yeye huhisi hayamuhusu na wala hayana faida na yeye. Anaishi kwa mazoea mpaka muda unaisha, anaondoka. Hili ni sababu ya kwanza ya kufeli. La pili, ridhaun bil hayati dunia. Mtu tangu kafungua macho, alipopata akili yake kaona dunia nzuri tamu, alafu dunia imempa uso, karidhika nayo. Hata akiambiwa kuna maisha baada ya haya na maisha hayo hapa ndo yanatafutwa, yeye kwa sababu maisha ya hapa keshayaweza, hana haja ya kutafuta mengine, karidhishwa na dunia. Kwa hiyo yeye anaenda saa 24 za kila siku yake moja, anahangaikia dunia yake tu, karidhishwa na hili moja.
Wa subhana alladhi khalaqa al-azwaja kullaha, na ametakasika Mola ambaye vitu vyote kaumba viwili viwili, kaumba dunia na akhera. Umewekwa hapa kwa muda, ukimaliza muda unaondoka unaenda kwengine, na umeambiwa huko kwengine matayarisho huko yanafanywa hapa, we hutayarishi chochote, kwa sababu hichi cha hapa unachokiona ulichokizoea usharidhika nacho mwenyewe. Kwa hiyo kuridhika na dunia ni ishara ya kufeli pia. Waradu bilhayati dunia, watu ambao hawataraji kukutana na Allah na wakawa wameridhishwa na haya maisha ya dunia hii ya mpito, wana ishara ya kufeli. Sababu ya tatu, itminanum bidunia. Aya imesema watmaannu biha, wamewekeza kwenye dunia yao, halafu wametulia kwenye uwekezaji huo, hawaangalii upande wa pili. Yani angalau mtu ambaye huwa anashtuka wakati mmoja mmoja akaangalia na upande wa pili, akaunti ya huku nimeweka kiasi gani, angalau afadhali. Lakini huyu ni one-eyed man, mtu mwenye jicho moja, jicho lake limeona dunia na dunia na yeye, katulia huko upande mmoja tu, ni ishara ya kufeli. Na hili la nne ndilo linalosababisha haya matatu ya kwanza. Limewekwa mwisho, lakini ndio la mwanzo. Kisababishi cha mwanadamu kufanya yote haya ni hili la nne, walladhina hum an ayatina ghafilun, kosa ambalo tunalifanya ambalo litatugharimu, alghaflatu an ayati llahi, ni kughafilika na aya za Allah. Kughafilika huku sio kusahau, ni dharau. Umeletewa instructions lakini hazikusaidii, huna umuhimu nazo, unaona kama hazina maana vile. Kwa hiyo aya zipo zinasomwa, lakini inawezekana anayezisoma hazielewi wala hawajibiki kwenye maelezo yake, hakataziki kwenye makatazo yake, wala haamrishiki kwenye amri zake. Na wanaosomewa ndo hivyo hivyo, wanasikia wakesha wanaziwacha papo hapo, wanaghafilika nazo, kughafilika kwa kudharau kwamba hichi kitu kwa sisi hakina manufaa yoyote, achana nacho. Kwa hiyo upande huu wa dunia ndio kila kitu kwao, upande wa akhera wanaona hauna maana yoyote. Hawa Allah anasema watu wenye sifa nne hizi kwenye aya ya 8 ya sura ya 10, ulaika ma'wahumun naru, watu wanaoishi hivi duniani mafikio yao ni motoni. Mawa ni destination station. Kama sisi ni wasafiri na safari yetu ni ndefu, tunapita vituo kadhaa, hicho kituo cha mwisho cha kufikia safari yetu ndo mawa, ni kituo cha mwisho. Kwa hiyo mwisho wa safari yetu tukiendekeza haya inakuwa ni motoni. Ulaika ma'wahumun nar, wenye tabia hizi mwisho wao ni motoni. Bimakanu yaksibun, wanaingia motoni kwa yale ambayo hapa walipowekwa kwa ajili ya mtihani wamechuma mabaya, hawakufanya vizuri. Kwa hiyo walichokichuma kinawapeleka mabaya, kwa sababu hakiko katika utaratibu, silo lengo la kuletwa kwao hapa. Kwa hiyo umepelekwa mahala kwa lengo, alafu ukapotosha, ukaenda kinyume na lengo, kinyume na makusudio. Innal ladhina la yarjuna liqa'ana, hakika ya watu wasiotaraji kukutana nasi. Waradu bil hayati dunya, wakaridhishwa na maisha ya dunia. Watmaannu biha, halafu wakatulia upande mmoja wa dunia tu, dunia imewatosha. Walladhina hum an ayatina ghafilun, na watu wote ambao hizi aya zetu tulizowatumia wanaghafilika nazo. Ulaika ma'wahumun naru, watu kama hawa mafikio yao ni motoni. Bima kanu yaksibun, kwa yale ambayo kwenye kipindi chao cha mtihani wamechuma. Aya ya 9 na ya 10 Allah akasema, Innal ladhina amanu wa amilu salihati, hakika ya wale walioamini na wakapractice imani yao, wameamini na wakatenda. Kwenye Qur'ani nzima maneno haya huambatishwa pamoja, al-iman wal amal, kwa sababu moja peke yake halisaidii. Kama kuna watu wana imani ya kumwamini Allah, kuamini siku ya mwisho, kuamini mitume, kuamini vitabu, lakini hawatendi kwa mujibu wa imani, imani kama hii huwa haisaidii, haimfaulishi mtu. Na wengine wako kinyume na hivyo, imani hawana, lakini matendo mazuri wanafanya. Tena mengine yamo katika kitabu, ni maagizo. Wanafanya mema wakiwa hawana imani. Mema peke yake bila imani hayafaidishi pia, hanufaiki nayo mema mtu anayeyafanya bila ya imani. Kwa hiyo imani na amali ni kama mapacha, ni vitu vinavyotegemeana. Ukichukua kimoja peke yake, ukikikosa kingine, hichi kimoja huwa hakisaidii. Kwa hiyo walioamini na imani mahala pake ni moyoni. Mahala pa imani, imani huthibitishwa na vitendo. Lazima watende kile walichoamini, watende kwa mujibu wa imani yao. Innal ladhina amanu wa amilu salihati, hakika ya walioamini na wakatenda vyema, yahdihim rabbuhum biimanihim, Mola wao hawa huwaongoza, anawaongoza kwa kigezo cha ile imani yao. Kuongozwa ni kwamba unakoenda unaenda kwa mafanikio, unayoyafanya yanakuwa yanatija. Unafanya mambo ambayo hapa umefanya, kuna faida unazozipata hapa kwa sababu ndo upo, lakini hata ukiondoka hapa unakokwenda unanufaika pia. Ndo faida ya imani inayotendewa kazi. Yahdihim rabbuhum, huwaongoza Mola wao, biimanihim, kwa sababu ya imani yao. Tajri min tahtihimul anharu fi jannati naim, hawa wataingia mahala pema panapita mito chini yake kwenye pepo yenye neema. Allahumma ja'alna minhum. Da'wahum fiha, alama za watu hawa hapa duniani. Da'wahum, maombi yao wanapoomba, fiha subhanaka Allahumma, wanajua anayeombwa ni Allah. Kwa hiyo wakiomba wanatanguliza au wanaambatisha maombi yao na tasbih, wanamsabih Allah alafu wanamuomba. Ni sifa ya waumini. Watahiyatuhum, na maamkizi yao wanapoamkiana, fiha salamu, ndani ya maamkizi yao mna matamshi ya amani. Manake dini yetu ni mfumo kamili wa maisha, haukutuachia dogo wala kubwa, ila tumeelekezwa namna ya kutekeleza. Salamun qawlan min rabbir rahim, hii salamu ni kauli inayotoka kwa Mola mwenye rehema. Mtume sallallahu alayhi wasallama alijiwa na wakubwa wa Kikureshi siku moja Maka, kuja kuulizana au kuhojiana naye masala ya dini. Walipofika wakamsalimia kwa salamu zao zile za jadi za kimazoea, wakamwambia an'im sabahan ya Muhammad. Ni kama tunavyosema good morning, subal khairi, an'im sabahan ya Muhammad. Mtume akamwambia qad akramana Allahu bitahiyatin afdala minha, sisi Mola wetu ametukirimu kutupa maamkizi bora zaidi kuliko hayo maamkizi yenu. Akamwambia sisi tunasalimiana kwa matamshi ya amani, tunaombeana amani. Unapomwambia ndugu yako assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, kwanza umemwombea dua, halafu umemkinga, umemtakia amani. Na haitegemewi ukimsalimia mtu kwa salamu hiyo wewe ndo uwe wa kwanza kuvunja amani yake. Ni amani.
Kwa hiyo maamkizi ya watu wema, waumini watendaji, muna matamko ya amani ndani yake. Wa akhiru da'wahum, na mwisho wa dua zao au maombi yao, anilhamdulillahi rabbil alamin, wanamalizia kwa kumuhimidia Allah mola wa ulimwengu. Ayuha alikhwatu alamajid, inna Allaha tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Barakallahu li wa lakum bilqur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najata at-taibin. Wa qala al-habib al-Mustafa albirru la yabla wadh-dhanbu la yunsa wad-dayyanu la yamut i'mal ma shi'ta kama tadinu tudanu. Wa qala aidan kullu ibni adama khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-mushrikun. Allah subhanahu wa ta'ala ametuhusia ucha Mungu. Sema ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, ittaqullaha haqqa tuqatihi, mcheni Allah haki ya kumcha, wala tamutunna illa wa antum muslimun, na muwe waangalifu, mubaki kwenye Uislamu wenu mpaka mauti ya kufikeni hapo, msije mkafikwa na mauti ila muwe mmebaki kwenye Uislamu. Ni wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu maisha ya duniani kwa ujumla ni maisha ya mtihani, na maisha ya duniani ni fumbo. Hakuna kati yetu anayejua kapangiwa muda gani wa kukaa hapa duniani, na muda wake unapokaribia kuisha, hakuna anayeletewa notice akaambiwa, bwana, jitahidi, umebakisha miezi mitatu, rekebisha rekebisha makosa yako. We unatumia muda, siku zinahesabika, zinaondoka moja baada ya nyingine. Siku zikikamilika, we unaondoka tu, mauti yanakuja ghafla. Kitu kama hichi ni cha kutahadhari na kuogopa sana. Ukijifanya hapa duniani ni mwenye furaha, una mambo yako mwenyewe ulioridhika nayo. Kuna mambo mengine ndiyo tunayapenda, ni sehemu ya maisha, lakini utakapoyafanya au kuyashiriki yanakutoa katika imani. Mauti yakikufika kwenye baadhi ya mambo yako, we unakufa sio kwenye mila ya Uislamu. Ndio maana Allah akatoa angalizo, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Munatakiwa muwe na Uislamu wenu mpaka dakika ya mwisho ya maisha. Chonde chonde, msije mkafa ila mufe kwenye huo Uislamu wenu. Sasa kama hujui wakati gani Uislamu utakuwa umeupalikizo na hujui mauti yatakufika kwenye mazingira gani, unatakiwa uwe mwangalifu kujilinda, ndo maana yake. Kuna hadithi amesimulia sahaba Abi Huraira radhiallahu anhu, anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul fima yarwihi an rabbi, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema maneno aliyopokea kutoka kwa Mola wake. Ni hadithi al-Qudsi. Kasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, Yaqulu Rabbu azza wa jalla, anasema Allah mwenye nguvu na utukufu, ana inda dhanni abdi bi wa ana ma'ahu idha dhakarani, mimi nimejiweka kwenye dhana ya mja wangu vile anavyonidhania, yani mja wangu atakavyoniweka kwenye nafsi yake na mimi ndo niko hivyo hivyo. Ukimuhesabu Allah hana maana, na yeye anajiweka hivyo kwamba hana maana kwako. Ukimuhesabu yeye anaingilia mambo yasiyomuhusu. Kama wewe unahisi kuna mambo hayamuhusu kwako, atajiweka hivyo ulivyomweka. Ukimuona katili atakuwa katili kweli. Ukimuona ni mwema mwenye rehema kwako atakuwa hivyo. Alimradi Allah anasema ana inda dhanni abdi bi, mimi nimejiweka mbele ya dhana ya mja wangu kwangu, vile anavyonidhania ndo nimejiweka hivyo. Wa ana maahu idha dhakarani, na mimi siku zote huwa niko pamoja naye mja wangu anaponikumbuka. Akinikumbuka ninamkumbuka, akinisahau ninamsahau, akipotezea ninapotezea, akienda upande ninamwachia alikoenda. Ana maahu idha dhakarani, niko pamoja na mja wangu anaponikumbuka. Idha dhakarani fi nafsihi, mja wangu akinikumbuka kwenye nafsi yake, anaenda anarudi, lakini moyoni anamkumbuka Mola wake. Dhakartuhu fi nafsi, Allah anasema na mimi huwa ninamkumbuka kimoyomoyo kwenye nafsi yangu pia. Sio kwamba Allah ana moyo kama sisi, ni neno tu la Kiswahili. Wewe si unamkumbuka moyoni kimya kimya, na yeye atakukumbuka kimya kimya hivyo hivyo. Ndo kajiweka kwenye dhana uliomweka. Wa idha dhakarani fi malain, mja wangu akinitaja, akinikumbuka, akinitangaza kwenye kundi la wanaoitwa waheshimiwa wa duniani. Malain ni watu muhimu, watukufu. Kama wewe unautangaza utukufu wa Allah mbele ya watu wanaoonekana watukufu, na yeye Allah anavyo vikao vya viumbe wake watukufu kuliko wa hapa. Asema wa in dhakarani fi malain, akinikumbuka kwenye kundi la watukufu duniani, dhakartuhu fi malain khairin minha, ninamkumbuka na mja wangu huyu kwenye watukufu wa bora zaidi kuliko hao wa duniani. Kwa hiyo mtangaze Mola wako, utangaze ukubwa wake na utukufu wake. Allah na yeye anajifakharisha kwa viumbe watukufu kuliko watukufu wa hapa. Muoneni mja wangu ananithamini, ananipenda, ananitukuza, anajisifia. Wala in atani yamshi, hadithi nasema mja wangu akinijia kwa mwendo wa kutembea. Almashu ni kutembea kushoto kulia, kushoto kulia. Wala in atani yamshi, mja wangu akinijia kwa mwendo wa kutembea, la ataituhu harwalatan, mimi ninamuendea kwa mwendo wa kukimbia. Yeye akitembea mimi ninamkimbilia. Binadamu ukitengeneza sababu ya kutafuta njia ya kwenda kwa Mola wako, Allah anaipanua hiyo njia. Anapenda wewe urudi vizuri, usiwe umekosea. Kosa utakavyokosa, kakuwekea taratibu za toba na istighfari. Ukijirekebisha wakati muda upo, anakupokea. Tunafanya makosa mengi, lakini hebu kumbuka kurudi. Na Allah hajafunga milango kwa wenye kurudi. Inna Allaha yuhibbu tawabin wa yuhibbu almutatahhirin. Allah anawapenda wenye kukosea wakatubu, na anawapenda wanaojiweka safi. Kila wakati mtu anajichunga aishi bila ya makosa, usafi wa nafsi. Anapenda usafi hata wa kinadharia wa nguo na mwili, lakini usafi zaidi ni wa nafsi. Anawapenda watu wanaopenda kujiweka vizuri, kujiweka wasafi kila wakati. Ni hadithi ambayo inatufunza udhaifu wetu tulionao, na inatufunza ukunjufu wa rehema alionao muumba wetu. Tunakosea, Lakini anajua mapungufu yetu na kasoro zetu, katuwekea fursa ya kutubu, kujirekebisha na kaahidi kutupokea. Mpaka muda unaisha, mtu hajatumia fursa hizi, hakuna sababu ya kuonewa huruma. Yaani we mpaka mauti yanakukuta unaondoka mbaya, hakutakuwa na sababu ya kuonewa huruma, kwa sababu fursa zote zilizowekwa mbele yako hukuziona zamana, hata hizi umeghafilika nazo pia hukuzitumia. Kwa hiyo ndugu zangu, kuna msemo katika lugha ya Kiswahili unasemwa, kufanya kosa si kosa, kosa kurudia kosa. Tusikariri makosa. Tunapokuwa tunasoma katika aya za Allah ambazo zimeletwa kutuongoza, tutakachokifahamu kwenye mwongozo wa hizo aya tukithamini na tukitie kwenye utendaji. Allah anapenda wale ambao huwa wako tayari kubadilika. Ukijikuta umekosea sana, madamu uko hai bado, akili yako timamu, hujachelewa, patana na Mola wako, rudi kwake kwa toba na istighfari, atasamehe yaliyopita. Lakini ukitubu, utubu kweli kweli. Kasema ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, enyi waumini mkitubu tubieni kwa Mola wenu Allah toba ya kweli. Sio unatubu kosa jioni, asubuhi unalirudia lile lile. Mchana unatubu, jioni unalirudia lile lile. Hii inakuwa sio kutubia. Kutubu ni kuacha kosa, ujute kwa nini ulilifanya na utie nia hutofanya tena. Allah akikuona uko hivyo anaridhika umebadilika, na anakusamehe yaliyopita na anajua kukufidia mapungufu yaliyojiri kabla ya toba yako. Ayuha alikhwatu al-a'izza, inna Allaha tabaraka wa taala amarakum bi amrin badaa fihi bi nafsihi wa thanna bil malaikati almusabbihati biqudsi wa thalatha bikum ayuha almu'minuna min barriyati jinnihi wa insihi. Faqala ta'ala mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma rabbana alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subula salam wa najjina min adh-dhulumati ila an-nur birahmatika ya azizun ya ghafur. Rabbana aqsim lana min khashyatika ma tahulu bainana wa baina ma'asik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masa'ib ad-dunya. Rabbana matti'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina abadan ma abqaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, wansurna ala man adana, wala taj'al musibatana fi dinina, wala taj'al ad-dunya akbara hammina wala mablagha ilmina, wala tusallit alayna bidhunubina man la yakhafuka fina wala yarhamuna, innaka antal azizul karim. Rabbana ij'al jam'ana hadha marhuma, waj'al tafarruqana min ba'dihi ma'suma, wala tad'a fina shaqiyan wala mahruma. Ij'al khayra a'malina khawatimaha wa khayra ayyamina yawma liqa'ik. Rabbana ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat al-ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima al-jalila al-karima yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa aqimis salah. Inna salata tanha 'anil fahsha'i wal